Taksi pengine ni nini anaitwa makontena, nilisahau kidogo.
Nani nini makontena.
Sasa yanakuja matano ya kwake kutoka China ya mitumba hayo. Kwa hiyo ina maana mimi kodi ya nyumba naipata kupitia hapo, na nyumba kazijenga kupitia kazi hiyo, na sio kana kwamba anasafiri, wanamletea, na pengine mimi kwenye mitumba pale mimi nakuwepo mimi mwenyewe ndo nashika hela, ndo nafanya kila kitu. Sasa nashangaa wananiambia sijui nyumba moja wameizuia, ndio wameizuia, lakini hizi nyingine mbili mimi napata kodi. Sasa yeye hii anapata kodi kama kweli mke wake kweli?
Okay.
Atueleze, atuambie.
Sawa. Mke mwenzio anauliza kwamba yeye anapata kodi, wewe je, unapata kodi? Na nyumba anasema zipo tatu, na kweli kazi aliyokuwa anafanya mume wako ni hiyo aliyosema huyu hapa mke mwenzio.
Kazi ndio hiyo anayofanya.
Mm.
Sasa yeye anavyoniuliza mimi napata kodi au sipati kodi kwenye hiyo nyumba ambayo anasema yeye, hiyo bwana ni siri ya kambi.
Mm.
Kwa sababu mimi huduma nyingine zinazostahili napata. Sasa napata kwa njia gani siwezi nikasema.
Mm.
Kwa sababu kama ni mali nyingi namna hiyo zimechumwa, naona yeye kuna baadhi atakuwa anazijua na mimi za kwangu huenda atakuwa azijui.
Mm.
Kwa hiyo ni siri ya kambi.
Ila ambazo mnazifahamu ndio hizo wote mnazitaka.
Ndio zitawekwa hadharani.
Mm. Ila kuna ambazo yeye hazifahamu.
Ndio maana nikakwambia hiyo ni siri ya kambi.
Mm.
Kwa sababu huenda yeye kataja hizo, kuna nyingine ambazo anazifahamu kisirisiri.
Mm.
Na ndio maana huenda hadi akamtoa uhai mume wangu.
Mm.
Kwa mimi na vinginevyo sitoweza kusema.
Mm.
Sitosema na sitosema. Hivyo tunavyovigombania, wacha tuvigombanie. Lakini haki itafanyaje?
Itatendeka.
Itatendeka.
Sawa, turudi hapa. Mwaka toka marehemu amewaacha. Ina maana hujaolewa?
Mimi sijaolewa.
Mm.
Yaani nakwambia nina machungu sana na mume wangu. Na sidhani kama nitaolewa kwa umri huu. Bado natafuta nini basi? Yeye mwenzangu mwenye kielele cha kuolewa, ndio maana nakwambia hapa kuna ulakini, mtangazaji, utake usitake.
Mm.
Kuna watu wanaenda sehemu ili kwa ajili ya mali.
Mm.
Mimi umri huu nakaa chini nilee wanangu, nilee wajukuu.
Mm.
Sitoolewa tena. Kwa hilo mtangazaji, hapana.
Mm.
Mume wangu nilikuwa nampenda sana.
Mm.
Kwa sababu mume wangu mimi tangu nipo usichana.
Mm.
Wewe umri huu mimi nitake kuolewa, huyo mume anataka mali zangu au vipi? Kwa sababu nitakaye sema anioe mimi bado ana majukumu yake nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huyo yani tuseme tunaleana. Achume kwangu apeleke huko, hilo haliwezekani.
Mm.
Siwezi kuolewa ndugu mtangazaji, kwa jinsi tulivyoishi na mume wangu.
Sawa.
Jambo hilo halitowezekana.
Sawa. Haya, turudi tena kwa mkubwa. Sisi tutatamani tumfahamu huyo mume wako sasa hivi, naye tufahamu machache kuhusiana na huu mgogoro anaofahamu kwamba wewe unafuatilia mali za marehemu mume wako.
Nipo tayari. Mtakapotaka kumuona yuko tayari.
Mm.
Yuko tayari. Atakuja utamuona, na kama namna gani vipi twende hata nyumbani kamuone mume wangu.
Mm.
Mume wangu kweli, wala sio hawala.
Mm. Na familia yake inasemaje kutokana na umri pia?
Mimi mama yake na baba yake wamelizia ndiyo kuja kufunga ndoa, na baba yake kwenye shughuli yangu kaja.
Mm.
Ehe. Lakini huyu mwana mama huyu maneno anayoongea yananivunjia heshima kwa kweli.
Mm.
Mpaka nakosa, ningekuwa ni mtu siko mtu mzima mimi. Huyu ni mtoto mdogo pamoja na kuwa anajiita mke mwenzangu.
Mm.
Ndugu mtangazaji, mimi ninachosema mume wangu huyu anahisi alimuua, kama ndo hivyo, huyu ni muuaji huyu.
Mm.
Anaangalia vitu vya watu. Wewe hata kama wewe mtangazaji, wewe hujagundua kitu hapa?
Mm.
Hujagundua kitu?
Bado sijagundua kitu chochote.
Hebu kaa utulie kabisa, utusikilize kwa makini, uangalie huyu mwanamke yuko timamu au ni chizi naye huyu.
Yeye ndo alioniita hapa. Sasa sijajua kama kuna kitu.
Ana wazimu.
Mm.
Ana wazimu kweli.
Matusi sitaki. Matusi sitaki.
Msitukanane, msitukanane na
Eo.
Nikiamua kumtukana huyu mbona atakufa leo?
msiharibiane heshima. Mm.
Yaani nikimwagia razi huyu asimami huyu.
Unimwagie radhi wewe mamangu mzazi. Wewe mamangu mzazi nakuuliza. Ndugu mwandishi, naona hichi kikao kinataka kuishia hapa.
Siwezi kuzaa mtu kama wewe mimi.
Nisije nikamjeruhi huyu.
Ah, umeniita ili watu waone, ili kama kuna msaada wote upatikane, si ndio hivyo?
Oho.
Au kama kuna suluhu yoyote ipatikane, si ndio maana hakuniita?
Na mimi ndo nilichokuwa nakitaka hicho. Sasa mimi anavyoniambia mimi mwenda azimu, anamaanisha nini?
Kwa nini si ndio mwanzo wa ugomvi?
Wewe unavyoniita maraya. Nimechukuliwa na kitoto kibanteni, wewe si tu si mtu kaolewa na mume wako unasimama unachonga chonga tu, unaporopora.
Tusi, kwani sio uongo?
Ah, uongo gani? Mimi nimefunga ndoa, nimeolewa halali.
Uolewe na kitoto kidogo, yule mtoto wa kumzaa mwenyewe si mwana wa pili wewe yule.
Nilimfunga nepi.
Ah.
Hmm? Kuolewa ni sunna.
Sasa kwa taarifa yako yule kafata mali.
Hiyo mali haifuata sifate, ni jukumu langu mimi mwenyewe na mume wangu. Huyu ameshakufa. Eti ndugu mtangazaji, mimi mume ameshafariki. Sawa. Nisiolewe, kuolewa ni dhambi? Eh?
Hapana, ni suna.
Ni suna ya Mtume.
Sio ukaolewe na mtoto mdogo, mtoto mdogo kama sio kafata mali nini? Na nasikia bwana mwenyewe kazi kulala ndani kutwa nzima. Na ndio maana aliua mme wangu ili apate kutumia vizuri mali na huyo mwanamme wake. We mtoto mdogo kweli hana hata haya.
Mimi nafuata suna ya Mtume kwa kweli, kwa sababu
Hapana.
Haya.
Nabii Hadija alikuwa ni mzee, lakini mtume wetu alikuwa ni kijana mdogo.
Sawa, mimi hapa kwa upande wangu tu labda tu watu wajue waingilie kati kwenye mamlaka zao, lakini kwa upande wangu ninachokiona kwamba bi mkubwa hapa yeye yuko tayari kufanya suluhu ili haki ya mke mwenzio ipatikane.
Mimi suluhu itapatikana kwenye sheria.
Watoto.
So suluhu ipatikane kwenye familia. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa sababu mpaka sasa hivi huyo mfungwa mirathi hajulikani ni nani. Utata wenyewe ndio huu hapa. Sasa mimi nataka sheria ifuate mkondo.
Kwani kikao cha familia mlikaa kwenye upande wa kufungua mirathi?
Kikao tumekaa, malumbano ndo hivi hivi. Malumbano hivi hivi, wengine tia sahihi, wengine hawataki kutia sahihi. Sasa mimi kama shemeji yangu yote hataki kufuatisha, nitasimama mimi kama mimi. Mimi najijua kwamba ni bi mkubwa.
Mbona nashangaa? Anasemaje huyu? Anasemaje?
Kama ulivyosikia.
Una wazimu eh?
Wewe siku hatujataka kushikana pale kwenye kikao cha familia.
Tioni. Yaani umaraya umaraya tu. Linaninyang'anya mume wangu alafu linajifanya lenyewe limenyang'anya.
Sipendi hiyo tabia. Sipendi hiyo tabia.
Haya bwana, hebu tunani hapo.
Oh.
Mimi naona kwangu mimi kesi inakuwa ni ngumu zaidi, lakini tulichokuwa na kitamani kukiona ni kwamba kweli, kwa sababu tulihadisiwa tu mambo ambayo yanaendelea, tukasema Foxe TV tuje tuangalie kuna ukweli namna gani. Kweli kuna kitu ambacho tumekipata, picha mpya. Mama hapa ametuita, tumepata nani habari, lakini pia hajatukatalia. Tunashukuru pia hujatukatalia chochote, umetupa ushirikiano mama hapa. Na hatukutegemea kupata huu ushirikiano. Tutafuatilia tujue kitaendelea vipi. Naomba pia utupe ushirikiano kama ulivyotuambia. Wewe haki yako unataka ipatikane mahakamani, lakini mwenzio anakuambia yeye yupo tayari, mkae muongee, muyamalize, upate haki yako, kesi iishe huko mkopeleka. Nadhani tutafuatilia, utatupa ushirikiano huo.
Sawa, hamna shida. Mimi njooni muda wote nitawapa ushirikiano. Sina tatizo, sina tatizo kwa sababu najua kwamba haki itatendeka. Sheria imewekwa kwa ajili gani? Ya kuwatetea, ya kututetea sisi wajane. Kwa sababu watoto wanahitaji kusoma, wengine kama hivyo wapo nje na sielewi mwanangu mwingine atarudi vipi.
Sawa sawa sawa. Haya, mimi hapa nahitimisha kwa funzo pia. Wale wanaume ambao wanaoa ndoa mbili, wao wazi kwamba bwana huyu ni mke, huyu huyu mume, na hata upande wa mali basi jitahidini kuweka wazi kwamba bwana mali ya mke mdogo, mke mkubwa, ya mtoto fulani, mtoto fulani, ili hii mitafaruko isitokee tena kwenye familia. Mwisho wa siku watu watashikana mashati, alafu vyombo vya dola vikaanza kupewa mikono. Kwa hiyo ni hivyo tu, tufuatilie kiundani, tutafuatilia na pia ametupa ruksa, tutamwona huyo mume wake ambaye bi mkubwa anasemekana bwana ni mwanaume ameolewa na mwanaume tena mdogo. Inaonekana kama amekula njama, lakini sisi hatujui, tutafuatilia, tutajua kiundani zaidi. Asante kwa
Huyu ni bi mdogo aliolewa na huyo kijana. Bi mkubwa ni mimi hapa. Mtangazaji, mbona unapenda kurudisha rudisha vitu nyuma?
mimi naangalia umri wenu sasa hivi.
Hivi mtangazaji umepewa rushwa?
Mimi naangalia umri. Sina nini, yani nasema bi mkubwa kutokana na umri wa mama hapa.
Mimi hapo kikao nishamaliza, usitake kuniojioji sana.
Sawa.
Umeona mtangazaji? Huyu mwanamke ni mwizi huyu. Ndio wale wale unaowasikia wale wanaiba mali za watu. Huyu mama huyu.
Sawa sawa sawa, tutaongea vizuri.
Haya. Haya.